Mambo vipi Bonge?
Hapo kama kawa.
Kama kawaida. Pole na msiba.
Asante, nishapoa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nimeona umevaa miwani, sijajua unaona aibu msibani au la.
Hapana, sio ni aibu.
Vua kidogo mashabiki wakuone.
Sawa.
Huyo ni Bonge bana.
Yeah.
Bwana Bonge, wewe ni msanii wa vichekesho na sasa hivi kidogo unaenda kuikamata Tanzania kwa ujumla na East Africa. Nini hasa siri ya mafanikio ya kazi yako? Kwa nini kazi inapenya hivi?
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mpangaji wa yote, na ukiachana na hicho, yeye ndo mtoa riziki na yeye ndo mpangaji wa kila kitu. Hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, tukiachana na huko, leo uko msibani kwa dada yetu Grace Mapunda. Umekuja msibani hapa, lakini kiasi gani kwamba inawezekana unafahamiana na dada yetu kwa ukubwa zaidi? Grace umeanza kumfahamu kipindi gani?
Mamangu nimeanza kumfahamu muda sana, kipindi cha marehemu Kanumba, Stephen Kanumba. Na ni mtu ambaye yupo simple sana, alikuwa simple, habagui, hachagui. Ni mtu wa watu, alikuwa anapenda kila mtu, yani alikuwa anapokea kila mtu katika hali tofauti tofauti. Na alikuwa mwema sana ese. Mimi alinipokea kipindi ambacho mwenyewe sikutarajia, ambapo nipo chini kabisa. Akaniambia, mwanangu, nitakutafuta tufanye jambo. Nikamwambia basi sawa mama.
Ndio.
Yeah.
Hujawahi kufanya kazi mpaka umauti unamfikia?
Kusema kweli sikubahatika kufanya naye kazi mpaka mauti unamfikia, na licha hivyo changamoto zilikuwa nyingi sana kwa sababu alivyotoka kwa Kanumba ndo akaja Huba. Ndo akawa katika series za Huba, kwa hiyo ikawa changamoto sana kuonana naye. Ila nyumbani kwake nilikuwa nakuja kama hivi, naonana naye, akaniambia usijali, tutafanya kitu. Yeah.
Kwa hiyo dada yetu Grace Mapunda unaweza ukamzungumzia katika, unamzungumzia kwenye engo pana sana. Ni mtu mwenye huruma, ni mtu ambaye anajali na anasupport sana vipaji, si ndio hivyo?
Yeah, ni mtu ambaye anasupport sana vipaji, alikuwa anapenda kila mtu, kwanza anacheka na kila mtu. Alikuwa yani hata kama ukimuuzi haonyeshi kama umemuuzi, ila anakuwa yani anakuwa simple mpaka mwenyewe unakuwa unajiuliza. Alafu licha hivyo mimi yule ni mamangu, yani ni mamangu kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ananipigia simu mara kwa mara. Nikiwa na jambo, ananiambia mwanangu vipi? Hivi na hivi, tulikuwa tunaongea mara kwa mara. Yeah.
Leo hii dada yetu Grace Mapunda amefariki na namba yake ulikuwa naye ni kati ya moja ya namba ambayo unakwenda kuitoa katika simu yako. Unajisikiaje?
Ni maumivu makubwa yaliyoje kwa sababu ni mama ambaye alokuwa kwamba yani sijui nisemeje.
Yeah, pole.
Kiufupi yani alikuwa ni mama ambaye mwenye upendo, anacheka na kila mtu. Shida yako ni shida yake yeye, alikuwa anaibeba katika kila hali ya shida yoyote yani, unajua.
Yeah.
Alafu licha hivyo yani alikuwa ananipigia sana simu, mwanangu vipi, mbona kimya? Alikuwa akipata muda ananipigia simu.
Yeah.
Naambia mama, mimi nipo good, upo good? Basi Jumapili, Juma ngapi ukipata muda njoo nyumbani.
Kwa hiyo ulikuwa unakuja hapa nyumbani.
Yeah, nilikuwa nakuja nyumbani.
Bwana Bonge amejaribu kuongea ya moyoni kwamba kiasi gani msiba umempeni. Ni kitu gani ambacho Bonge hautakisahau? Leo tumempoteza dada yetu Grace Mapunda. Ni kitu gani ambacho kila ukimfikiria aisee unasema kifo hakina huruma?
Mwenyezi Mungu tunasema ndo mpangaji wa yote kila kitu. Ambacho sitaweza kumsahau kwake ni upendo wake ambao alikuwa ananionyesha kipindi nasoma mpaka hapa nilipomaliza, nilipofikia mpaka hapa kwenye tasnia. Na kanishika sana mkono. Yaani ukiachana na kwenye tasnia tu, kuanzia nilipokuwa nasoma alikuwa ananunulia begi, nilikuwa na yani hivyo alikuwa anashirikiana na familia yangu mara kwa mara. Mwanangu nikiwa na shida anambia mama sina kitu hichi, ananunulia. Sina kitu hichi, ananiambia bwana njoo muda fulani siku fulani, ananunulia. Ya. Kwa hiyo ni moja ya familia kubwa sana kwa mamangu, na nimeumia kwa sababu nimempoteza mtu ambaye sikutarajia kama nitakuja kumpoteza, na hata alivyokuwa anaumwa nilikuwa sijapata muda wa kwenda kumuona kusema ukweli. Sikubahatika hata kwenda kumuona hospitali, ila tu nilikuwa napata taarifa zake kwamba mama alitoka hospitali, na hata alivyotoka mara ya kwanza sikupata fursa ya kwenda kumuona kwa sababu nilikuwa na shuti. Hivyo nimejisikia vibaya sana na nimeumia kwa kweli, kwa sababu naona ni kama ni mkosefu kwake yeye, kwa sababu hata alivyotoka yani sijui hata naumia kwa kweli.
Pole sana, pole sana.
Asante sana.
Bwana huyo ni Big Hau Bonge. Huyu ni mchekeshaji wa kwenye mitandao ya kijamii na anafanya poa kinoma noma, lakini ameonyesha namna gani anakuwa ni mkaribu au alikuwa karibu sana na dada yetu Grace Mapunda. Bwana, wasanii ni wengi sana tunaendelea kupiga nao story. Bwana Bonge, una neno gani la kuambia wapenzi watazamaji wa Choper TV hapa?
Kikubwa tupendane, binadamu sisi tunakufa.
Yeah.
Kubwa tupendane, tuheshimiane, tusapotiane katika kila kazi. Na tupende, tusiache ibada, tufanye ibada na tusivimbiane katika kazi, kwa sababu kila mtu anavimba anapopajua yeye, lakini kwenye misiba ndo ambapo nyakati nzuri za kukutana, kufahamiana, kupeana madili. Ndio, kwa hiyo leo yeye mama yetu katangulia mbele za haki. Kikubwa ni kumwombea dua na afike salama kwenye safari yake, ila sote ni sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutarudi kwa wakati tofauti tofauti.
Okay. Jina langu ni Chopa_TZ. Asanteni.